Mbunge wa Matuga Kassim Sawa Tandaza amekiri kuwepo kwa changamoto za usafiri hasa barabara katika eneo bunge la Matuga. Tandaza ameweka wazi kuwa ipo haja ya kuweza kuihamasisha jamii kuhusu majukumu ya asasi tofauti tofauti katika ujenzi na urekebishaji wa barabara. Asasi hizi ni serikali kuu na zipo barabara pia ambazo zipo chini ya mamlaka ya kaunti, zingine zipo chini ya mamlaka ya KENHA na asasi zingine nyingi. Tandaza ameweka wazi kuwa bado zipo juhudi ambazo wanazifanya katika kuimarisha sekta ya usafiri hasa eneo la Matuga.
Upande wa barabara tuna changamoto kwamba sehemu yetu hii, zile barabara yangu ambayo ni ya mbunge haina lami, lakini utaratibu ambao tulikuwa nayo mara ya mwisho na rais tukiwa State House alituambia amalize ile barabara ya Kinango Kwale ambayo ni kilomita 26 na ni mradi wa bilioni 4. Ikishaisha ndio sasa tutaanza hii taratibu ya hii barabara inayokuja huku. Lakini watu wengi hawafahamu barabara za mbunge ni zipi na za kaunti ni zipi na za KENHA ni ipi. Lakini kama nilivyotanguliza, yangu tu ni ile inatoka Marere pale lami itakuwa inapita kwenda Kinango, nipitie Mkongani Tiribe na iende upande wa Lukore, sio hizi ambazo ziko huku ndani. Hili ni jukumu la kaunti. Lakini pia katika kuimarisha, singeweza kungoja mpaka lami ije. Nafikiri tumeona kwamba kila zile sehemu za mlima ambazo huwa zinateleza tumeweza kuleta ule mfumo wa kukoroga kokoto na chuma, na ile kikorogwa huwa ina muda wa miaka 40. Nilikuwa nimebakisha sehemu mbili peke yake. Leo nimeweza kuja na mkandarasi ambaye atamaliza hizo sehemu mbili ambazo zimebaki. Kwa hivyo naamini licha ya kuwa ile barabara yangu itakuwa haina lami, lakini itakuwa hata mvua ikinyesha vipi, bado watu wataweza kutoka Tiribe, wataweza kutoka Mkongani. Tatizo labda ni kutoka Mbegani kufika Tiribe, lakini ukifika Tiribe utaenda Kwale, utaenda Mombasa. Hali kadhalika pia nina mradi wa milioni 10, kuna mto mmoja ile barabara inaenda Kinango, ambayo nayo pia tukimaliza utakuwa pia mtu anaweza kwenda Kinango na hatimaye kufika Mariakani, kwenda Nairobi, kwenda Makindu akitaka, ama kushika barabara ya Samburu. Kwa hivyo tuna hizo mikakati, lakini kama tunavyojua ni pesa itoke kwa serikali ndio tuweze kupatiwa sisi tuone tunaweza kuwakilisha vipi.